Hujambo na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Yuwapi kirukajia wako? Wajua yuko wapi? Uliyechabachao kwa msala upitao, atakutuza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. A, yaweka maneno haya katika muktadha wake, alama ni 4. Haya ni maneno ya mamake Luka. Anamwambia Luka, Luka yumo hospitalini. Ni baada ya gavana Luka kuhusika kwa ajali na yule kirukajia wake akakosa kuja kumwona baada ya daktari kumjuza kuwa huenda Luka asitembee tena. Luka alikuwa amemsaliti mkewe Lilia alipokuwa gavana. Taja mbinu za lugha zilizotumika katika dondoo hili, alama ni 2. Tuna methali, siete bachao kwa msala upitao. Tuna swali balagha, yuwapi kirukajia wako? Tuna takriri, neno wapi limerudiwa, ni da. Mashuzi, baada ya mashuzi hiyo alama ya hisi tusisahau. Bainisha toni ya dondoo. Hii ni toni ya huzuni, yaweza kuwa toni ya majuto, ya uchungu, dhihaka, ya dharau. Thibitisha toni yenyewe. Fafanua sifa zozote tatu za mzungumziwa. Mzungumziwa ni Luka, mwenye bidii. Bidii yake inajitokeza wakati wa kampeni. Ni laghai. Anawalaghai wapiga kura na kutowaletea maendeleo hata baada ya wao kumchagua. Ni msaliti, anamsaliti mkewe Lilia kwa kujihusisha na wanawake wengine nje ya ndoa. Pia anamsaliti babake Lilia kwa kuliuza kanisa lake. Ni mzizi, anajihusisha na mapenzi nje ya ndoa. Ni katili, anamchapa Lilia kiasi cha kumuumiza. Pia tunaona kuwa anamwita nguruwe kwa sababu amenona. Ni mwenye dharau, anamdharau Lilia kwa kumtusi. Kuna sifa zingine kama vile ni msomi, ni mnafiki na kadhalika. Swali la e, kwa kurejelea hadithi Fadhila za Punda, onyesha ukweli wa kauli kuwa fadhila za punda ni mashuzi kwa mifano mwafaka. Luka anaachiwa kanisa na Pastor Lee Imani, baadaye anauza kanisa hili awanie gavana. Lilia anampenda Luka na anamshawishi babake akubali kuwabariki, lakini Luka anamsaliti Lilia anapokuwa gavana kwa kumpiga makofi na teke la tumbo. Luka anamsaliti Pastor Lee baada ya kumkubali na kufadhili elimu, baadaye anakuwa na uhusiano na mtoto wake anayemtesa baadaye. Luka anawasaliti waumini kwa kuuza kanisa na kuingia siasani. Luka anamtendea uovu mkewe anapokosa kuandamana naye kwenye kampeni na kumtusi kuwa amenona kama nguruwe na kwamba wanawake ni wengi. Luka anawasaliti wananchi waliomchagua na kutotimiza ahadi alizowatolea wakati wa kampeni. Luka anamsaliti mkewe kwa kuwa na uhusiano na Kirukanjia. Kirukanjia anamsaliti Luka kwa kukosa kumtembelea hospitalini baada ya kujulishwa na daktari huenda asiweze kutembea tena licha ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi naye. Lilia anamsaliti babake kwa kuacha kazi ya meneja wa benki baada ya babake kumsomesha na kupata kazi ili awe akipokea wageni wa Luka. Lilia anamsaliti babake kwa kushinikiza aolewe na Luka ingawa babake hakutaka. Lee anamsaliti Lilia kwa kumridhisha Luka kanisa.